Subscribe Mwananchi Digital.
Baadhi ya maabara binafsi jijini Dar es Salaam zimefungiwa baada ya ukaguzi uliobaini zinaendeshwa kwa kukiuka sheria na taratibu pamoja na kuhatarisha maisha ya Watanzania. Hayo yamebainisha Agosti 11 mwaka 2020 na msajili wa bodi ya maabara binafsi za afya nchini.
Katika kutembelea tumeonana maabara moja hii ambayo tumeifunga kwa sababu haijakidhi vigezo na vile vile utoaji wake huduma ni hatari kwa afya ya Watanzania. Tumeona mambo yanayofanyika tofauti na taratibu za maabara. Tumekuta na dawa humo, wanatoa vipimo mbalimbali, vile vile kuna sindano. Kwa hiyo inaonekana wanatoa huduma nyingine za tabibu pasipo wao kuruhusiwa. Kwa hiyo tumeifunga kwa sababu matendo hayo ni hatari kwa afya ya Watanzania. Kwa hiyo tumewapa maelekezo pia baada ya kusitisha kwamba wafate utaratibu kwa mujibu wa sheria namba 10 ya mwaka 97 ya Bodi ya Maabara Binafsi za Afya Tanzania. Afuate utaratibu, atapata fomu kupitia ofisi za wilaya, atapata maelekezo na miongozo mbalimbali juu ya huduma bora za.
Kwa upande wake, mratibu wa huduma za maabara wilaya ya Ilala ameshukuru Wizara ya Afya kwa kufanya ukaguzi huo.
Nachukua fursa hii kuwakaribisha wageni kutoka Wizara ya Afya na hasa kitengo cha bodi ya maabara ambao wamekuja kututembelea sisi kata ya Msongola kwa maana kuona ubora wa maabara zetu na huduma zinazotolewa katika hizo maabara, kwa sababu sote tufahamu kwamba bila majibu ya maabara au vipimo vya maabara daktari hawezi kutoa dawa, na kama maabara zetu haziko vizuri au wataalamu waliopo kwenye hizo maabara hawako vizuri, kwa maana taaluma zao ama vifaa na vipimo vilivyopo kule havitolewi vizuri, kwa maana hiyo majibu yale yanaweza yakampotosha daktari.
Naye mtaalamu wa maabara kutoka kituo cha Ibrahim Haji cha jijini Dar es Salaam ameshukuru Wizara ya Afya kwa kufanya ukaguzi na kutoa mafunzo kwa wataalamu wa maabara.
Subscribe Mwananchi Digital.